Haijalishi wewe si msanii, sijui wewe tajiri, wewe maskini. Kuachika iko kwa kila mtu. Sasa sana mapenzi yana kwa maana. Ya kila mtu anakutana nayo na anampiga kwa namna yake. Yes.
Labda visa visanga vile tulikuwa tunaviona na baba mtoto wako, labda ndo ambavyo vimefanya wewe umeingia studio na kutengeneza ile nyimbo labda.
Of course inawezekana, ndio maana nikwambia hayana ujanja, no matter do nani. Kila jambo ile, yani chochote kinaweza kukuta. Yeah, mimi nani sasa sinikute? Kwani mimi nani siachwe? It's normal.
Kwa mtoto alibaki kwenye malezi ya mama peke yake.
Hiyo sasa ni personal issues.
Ushawahi kujutia pengine kupitia mahusiano ambayo umepitia?
Kwa nini nijute? Kwa sababu mimi ndo nilimchagua. Kwa nini sasa nijute? Kitu chochote ni changamoto. Unajua kujuta unafanya kitu kwa kutohitaji. Yaani nimefanya kitu kwa kukurupuka. Nilifanya mwenyewe, nimefanya kwa kuamua mimi. Huyu ni wa kwangu, nimempenda mimi na huyu atakuwa baba watoto wangu. Sasa why nijute?
Okay.
Yeah.
Kuna mtu ambaye akipitia shida katika mahusiano ya nyuma huwaga anaamua kukaa kidogo pembeni na mahusiano kwamba sitaki tena, nataka labda ninajengea muda fulani hivi. Kwako ikoje? Kwa sababu pengine umepitia mishe fulani hivi kwa wakati wa nyuma.
Hivyo vitu vinatokea. Kwamba sasa hivi sitaki mahusiano tena, sitaki mtu tena. Hapana, nataka na mtu ambaye uliachana naye. Mimi siwezi kusema eti sitaki mahusiano tena kwani mimi ni mzuri. Class napendwa.
Kabisa.
Na kila mtu ananijua. Sasa niseme eti niwakatae watu kisa eti nilipitia mahusiano magumu. Huwezi kujua labda huyu mwanaume anayekuja ndo future husband wangu. Au ndo huyu ndo faraja yani ya maisha yangu. Yani siwezi.
Okay.
Yeah.
Ilikuumiza kiasi gani? Juzi niliona juzi kati hivi kama vile watu walikuwa wanahisi pengine baba mtoto alikuja kumtembelea mwanae, ukasema kwamba amekuja kumuona mtoto wake, hatujarudiana, vitu kama hivyo. Kwa nini uliamua kujibu vile?
So unaona message nyingi, vitu vingi, so yani vitu viko na vingi. Mtu akataa kuja kumuona mwanae sababu ni damu yake. Sasa nikaandika hivyo kwa sababu sikutaka tena kelele, sikutaka tena muendelezo wa story. Kwa hiyo nikawakatisha hivyo.
Okay.
Yeah.
Waga mipaka ikoje anapoamua kuja kumuona mwanae? Maana kuna wengine wanawekeana labda muda fulani au sehemu ya kukutania na vitu kama hivyo. Kwako ikoje pengine baba akiamua kuja kumuona mtoto, mipaka ikoje?
Ni mchana tu. Ikifika saa 1 iwezekane, yani mchana tu.
Okay.
Ne. Usiku unakuja kumwona mtoto usiku. Ni mchana tu. Sababu kwa
Na ile mtoto ameumwa usiku labda.
mtoto akiumwa mimi ni mama yake na kuna watu ambao wana respond. Akiumwa basi tutakutana hospitali. Kwa sababu hospitali si zipo. Yes.
AmberLulu, tulikuona kwenye Cook with WemaSepetu, labda ni kitu gani ambacho ulikiona kwa WemaSepetu kuachana na kile ambacho wanazungumza watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii?
Kiukweli kumzungumzia mtu kwa muda wa dakika 5 ambaye amekutana naye naweza nikasema vingine vya uongo. So maybe nikikaa naye sana naweza nikajua vizuri zaidi. Lakini nimeona ni mtu ambaye ana roho nzuri, ni mtu ambaye she's charming, yani ya vitu ambavyo vya usoni nilivyoviona ndo nothing more, yani siwezi kumzungumzia kusema sijui yuko hivi no. Sababu nimekaa naye yani muda hata sasa siwezi kujua kila kitu.
Amewahi kuzungumzia kuhusiana na kwenye mahusiano yake yaliyopita kuhusiana na kupigwa, alikuwa anapigwa na ex wake. Of course AmberLulu ni mmoja ambaye ya mabinti ambao pia wamekutana nalo hilo pia. Kwako wewe kama binti, kama mtoto wa kike, labda ulidhani ilikuwa ni sahihi kwa WemaSepetu kuzungumza kitu kama kile kwenye mitandao ya kijamii?
Kasema yeye anapenda yeye. Sio kwamba eti watu wapende naye kupigwa kisa wewe mimi nampenda WemaSepetu, kwa mimi nitafute bwana ambaye anapiga na ngumi na mimi nipigwe kama WemaSepetu. Hiyo inakuwa ni akili yako. Lakini mimi siwezi kusema eti mimi hapa napenda kitu fulani. Najizungumzia mimi, ni personal yangu mimi. Hakusema kwamba eti watu wapigwe. Sawa, lakini siwezi kujua mtu amechukuliaje katika akili yake. Pengine huyu ni star, pengine labda maybe mtu alivyochukulia, labda pengine Wema angesema labda unajua sijui ni ile wanawake kupigwa ile nini elimu. Kuna vitu sehemu za elimu ya hivyo vitu. Sehemu nyingi sana. Na tunasoma majarida na kila hospitali sijui kila sehemu wana hivyo vitu wanawake, kila sehemu vipo hivyo vitu. Usielewa? Elimu ya wanawake sijui na wanaume zao si kupigwa ziko everywhere. Kwa ni mtu akujiongelea sio kitu kibaya, kaongea kwa upande wake. Mimi sijui nilivyoichukulia. Yes, ndio maana mimi nikasema mimi kupigwa sipendi. Yeye akasema mimi napenda nichechwe mapenzi. Sasa utamkatalia mtu utasema eti kwa nini kaongea hivyo? Sasa yeye anapenda. Yeah.
Labda unazungumziaje kwa wanaume wale ambao wana tabia za kuwapiga piga sasa wanawake?
Kiukweli sio kitu kizuri. Kwa sababu mwanamke hakuna mtu mwelewa zaidi kama mwanamke. Ukitumia tu mdomo wako mwanaume na mapenzi yako kwa unajua saa nyingine wewe ndo unapelekea, yani mwanaume anapelekea, yani mwanaume anapelekea wewe kuongea ili yeye akupige. Kwa sababu mwanaume akiwa Ana play part nzuri kwako. Kila kitu yuko vizuri. Anaweza kusema mke wangu umekosea, sababu ni binadamu sisi, sio kusema tuna nini. Mimi na makosa na yeye ana makosa. Haya. Yeye ananikosea, kwa nini mimi nimpige? Kwa vile siwezi kumpiga, yeye ananipiga mimi. No. Kwa hiyo wanaume nao wajifunze kauli jinsi za kuongea na wake zao. Sisi ni binadamu waelewa. Muelekeze mtu. Ukimwona mara mbili mara tatu hakuelewi, achana naye. Ukimwona tu kuna vitu haviendani, achana naye, sio lazima umpige. Kuna kesi sasa hivi mtu anaanguka. Ghafla watu tunatembea bovu juu sasa hivi. Sio kama yani watu wabovu. Unampiga mtu anaanguka. Kama hivyo mtu na mtoto anakupiga unaanguka unakufa. Yeye hajapoteza na future maisha yake. Yaani na mtoto anaishi katika mazingira gani? Kwa hiyo wanaume pia wajifunze kuongea na wake zao kutumia lugha nzuri. Saa nyingine unampiga mtu kumbe kosa ni la kwako. Lugha pia wanaume wasema hata hujafundwa mwanamke, hapana. Angalia the way wewe umemfanyia nini mwanamke wako. Kwa sababu mimi ni mwanamke wako naishi na wewe nyumbani. Naweza nikakufanyia chochote kibaya zaidi hata wewe umenipiga kibao. Lakini naweza nikakufanyia zaidi wewe maisha yako yote yakajuta. Ndio maana unakuta mtu kamchoma mtu, mtu kafanya nini. Lakini mwanaume angekuwa na kauli nzuri ya kuongea na mke wake, na sisi wanawake ni waelewa. Sisi tunapenda tu kudanganywa. Wewe nidanganya hata mara, hata ningekufumania wewe niambie tu maneno mawili matatu, mimi nitakuelewa. Usitumie nguvu wala mabavu, kwa sababu sisi hatuwezi kuwapiga. Yes. Kwa hiyo wajitahidi na wanaume pia kuongea na wake zao katika lugha nzuri. Ukiona kuelewi, ondoka, baada ya siku rudi kaa naye, sababu si ni wa kwako huyo. Labda kama humtaki. Yeah.
AmberLulu, baada ya kujikita kwenye muziki, labda unazikataa sana dili za kufanya video vixen?
Ndugu yangu unanirudisha miaka 5 iliyopita, hapo sio nakujibu nini? Hebu nisaidie wewe labda.
Hatutaki tena kufanya sasa hizo kazi.
Yaani unanirudisha miaka 5 iliyopita. Wewe uko tayari kurudi miaka 5 iliyopita? Uko tayari?
Siko tayari.
Sasa basi jibu nao.
Kwa mfano sasa hivi mtu akakuongezea dau zaidi ambalo lile ambalo unalipa kipindi kile, huwezi kufanya.
Hamna kitu, niko next level. Hamna kitu hicho.
Okay.
Yeah.
Unafikiri mziki haukutendei haki kwa kile ambacho unakipata?
Sometimes nakasema yes. Yeah.
Umeona, umeangalia pengine shida iko wapi, kwa sababu unafanya kazi nzuri, ngoma haziendi.
I think shida ni management. Ushaelewa? Na kuna muda fulani mimi nilitulia kwa muda mrefu. Najua pia binadamu na wenyewe wanakusahau. Usipojichanganya ukisema unajua kuna watu wanapenda muziki wa AmberLulu, kuna watu wanapenda drama za AmberLulu, kuna watu wanapenda picha za AmberLulu. Yaani kuna watu wanapenda vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo jua wewe msanii kama msanii, jua kubalance watu wako. Yes. Shida ipo kwenye management kikubwa zaidi na promotion basi.
Okay.
Mimi najua ni shida iko hapo. Lakini vingine kila kitu kiko sawa.
So kama mtu pengine akiamua kuweka pesa kwa AmberLulu aondoe shaka kabisa.
Kaka anafanya kazi vibaya mno, hutoamini. Yaani nakwambia, hey, hutoamini macho na masikio. Yaani sasa tukikutana hapa kuna namwambia, kweli uliniambia AmberLulu jamani. Nadhani maswali yameisha.
AmberLulu unamposti sana Diamond Platnumz, labda akakupa nafasi ya kusainiwa sana Wasafi, unaweza uka eh?
Hey, lini nimemposti? Lini? Lini nimemposti bala ya mwisho? Lini nimemposti bala ya mwisho?
Nampenda sana Diamond zile kwenye posti zake.
Lini mara mwisho kaka nimemposti? Mara mwisho unakumbuka ni lini?
Mzungumzaje Diamond?
Lini nimemposti mara mwisho?
Sawa, tukiachana na hilo linaloendelea, wewe ni miongoni mwa wadada wa Tanzania wenye fan base kubwa sana na una maelfu ya watoto wa kike wenye kutazama, lakini vile vile hongera, wewe ni mama. Before sijauliza kinachofuata, natamani kufahamu kuhusu ni nini ambacho wewe kama miongoni mwa wadada ambaye ni mama vile vile hauhitaji kabisa mwanao aje akipitie kwenye maisha yake, ambacho pengine kilikukuta ama kiliwahi kumkuta mtu wa karibu yako na kimeacha kovu kwako.
Thank you. Maisha ya binadamu yoyote hata kama nimemzaa mimi sihitaji kumuongelea kwa sababu mimi sio Mungu.
Okay.
Yes.
Tunaamini future za watoto wetu tunazitengeneza sisi.
Yes, sihitaji kumuongelea chochote sababu mimi sio Mungu wala mimi mwenyewe sijui kesho yangu. Nitajitahidi nitavyoweza, lakini siwezi kusema eti mwanangu asipitie haya na haya na haya. Siwezi jua nini kesho yake itakuwa vipi au mimi baadaye yangu inakuwa vipi.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kumuongelea kama mwanangu hivi, yule ni binadamu tayari. Kwa siwezi kumuongelea binadamu mwenzangu, mtoto wangu kwamba eti afanye hivi, nilipitia haya. Kila kitu yanaona, alafu uzuri sasa hivi kuna media, kuna nini. Kila kitu kipo, kwa hiyo atakiona. Na tunachomuombea kama Mwenyezi Mungu amuongoze vizuri, akuwe katika maadili basi.
Miongoni mwa watoto ambao wamekuwa wakishambuliwa sana mtandaoni ni Paula, na kuna wakati niliona kupitia peji yako uliamua kama kulikemea fulani hivi. Kipi kilikusukuma pengine kuwajibu hao ambao wanamshambulia Paula?
Unajua kuna sijui nikikwambia utaelewa, lakini sidhani kwa hiyo ni mwanaume. Unajua kuna vitu vingine huwezi kuvielewa hata nikikwambia. Pengine ningekuwa kuna mwandishi wa kike ningemwambia na angenielewa.
Ongea na Watanzania.
Hebu tuachane mambo ya Paula. Tuendelee na vitu vingine.
Sababu siwezi kumuongelea sana mtoto wa mwenzangu. Mimi nishaongea pale ishaisha.
Labda tukupenda kusikia sasa katika interview.
Hapana, nitakusikia tena nishaongea, yani pale tena inatosha, nilipoongea pale basi. Yes.
Okay.
La mwisho basi, ushapata iPhone 13 mpaka sasa hivi?
Bado ninayo ile ile. Naandika repiku. Kwani unaona
Unaambiaje wanaume maanake uko single na iPhone 13 bado hujapata?
taitafuta tu. Na nitaipata nawaambia.
Eh.
Takitembe nitaipata.